Mtazamaji, ni kwamba wafanyabiashara katika soko la Kongowea wameanzisha mgomo baridi baada ya kukosa kuelewana na serikali ya kaunti kuhusiana na kupanda kwa kodi mpya za bidhaa. Wafanyabiashara hao wanaojumuisha wale wa soko la miraa wamesusia kuwasilisha bidhaa sokoni katika kijiji hilo la Mombasa kwa siku ya tatu mfululizo kupinga ada hizo mpya. Hata hivyo ni kwamba kama alivyotueleza mwanahabari wetu Fatuma Bogu, wakazi wa Mombasa wamelaumiwa kwa kutoshiriki vikao vya umma vilivyojadili ada hizo mpya.
Wafanyibiashara katika soko la Kongowea Mombasa wanaendelea na mgomo baridi huku wakikataa kuwasilisha bidhaa za kuuzwa wakipinga kupanda kwa kodi za kaunti.
Tomato hatujaleta, ndio maana ile ilikuwa imebakia kutoka Sunday, ambayo ndio tulikuwa tumesema ndio mwisho. Kile kilibakia ile kilalo kiporo tu ndio watu wanauza.
Tayari hali hii imepelekea kupanda kwa bei ya bidhaa za mboga kama vile nyanya. Nyanya moja sasa ni shilingi 30.
Saa hii nauza hakuna, na ndio nategemea hiyo gari ikiingia ndio tunanunua.
Isiwa anatuadhibu. Ile sesi anatulipisha ile ni mingi sana.
Kwa siku tatu wachuuzi wa miraa hawajaleta bidhaa zao sokoni.
Miraa yenyewe ni less than a ton. Ukiona hapo anatufukuza. Tunataka tujue kama analipisha gari au uzito uzani wa gari ama ni uzani wa mzigo.
Kwa sasa ada za bidhaa Mombasa ni kama ifuatavyo. Ada za miraa kwa gari la zaidi ya tani 7 ni shilingi 70,000. Ada za miraa gari la chini ya tani 7 ni shilingi 55,000.
Budget, finance bill ilipitishwa. Sasa watu waamka leo wasema, hatukuona ile tomato ilikuwa imepandishwa. The residents of Mombasa no longer come for public engagement. That's a fact.
Wewe unataka fare ya shilingi 500, umeongezewa tax kutoka 50,000 mpaka 80,000. So unaona inaathiri biashara yako. Tuacheni mambo ya fare, tuanze kujihusishwa ndio to hold the government to account.
Kwa sasa wamemtaka gavana kuandaa kikao nao ili kupata suluhu, kwani wapiganapo fahali wawili ziumiazo ni nyasi. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.